Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Mei 3, 2021 amekutana na kufanya mazungumzo na Rais Mstaafu wa Nigeria Obasanjo. Mazungumzo hayo yamefanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma, ambapo Rais Mstaafu Obasanjo ametoa salamu zake za rambirambi kwa Rais Samia Suluhu kufuatia vifo vya waliokuwa marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni hayati Benjamin William Mkapa na hayati Dr. John Pombe Magufuli waliofariki dunia tarehe 23 Julai 2020 na tarehe 17 Machi 2021. Rais Mstaafu Obasanjo amempongeza Rais Samia kwa kupokea kijiti cha kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amemtakia heri katika majukumu yake. Aidha, katika mazungumzo hayo viongozi hao wamezungumzia hali ya usalama barani Afrika na umuhimu wa wakuu wa nchi kujadiliana na kutafuta suluhisho la migogoro hiyo ambayo inasababisha vifo vya watu wasio na hatia, hasa wanawake na watoto. Pia viongozi hao wamezungumzia masuala ya kimaendeleo hasa katika uchumi na kusisitiza umuhimu wa nchi za Afrika kuongeza ushirikiano na kuondoa vikwazo vya kibiashara.
Excellency. See, we can't even hug. I can even say, welcome to the 2024.
Excellency, how are you, sir? Hope you are feeling well. How was your trip to Tanzania? We are glad to have you here. Thank you. Eh?
Hata kama ilikuwa wamefunga tungepamba meza.
Angalau zingepambwa na maji.
It will be getting late. Let me thank you for receiving me at such a short notice. I decided that let me thank you for receiving me at such. If I don't come now, it will be getting late. And I can't more things. When my
A committee that
it here since Madam President assumed office, and there were things that have happened that will have brought me here before now. One was the death of my friend and brother, President Benjamin Mkapa. I had wanted to come and pay personal condolence visit, although I wrote letter of condolence. And then the immediate past president, late President Magufuli. Again, it's something that requires me to pay a condolence visit and, of course, to congratulate the president and to exchange views on some areas that need attention by our brothers and sisters in Africa. We also discuss issues of concern generally and of concern to economic progress and development in Africa, employment for our youth, and general progress of the people of Africa. And on all this, the president and I share common view. Thank you.
Thank you very much.
God bless you, ma.
Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you. Have a nice day.
In touch.